Asifiwe kanisa. Shalom. Nawapenda sana. Pamoja na Nabii Sanga. Siachi kumwaza kila siku. Pamoja na Yesu Kristo. Ndugu zangu, leo ni siku maalum sana. Nimekuwa na tamani nipate muda wa kufika siku ya tarehe 22 mwezi wa 8, ambayo ni day after birthday yangu. Nilikuwa navuka barabara. Huwa naendesha gari, na katika shughuli zangu za siasa nimeendesha gari masafa mengi sana, tena ovyo, mbio mbio, lakini napomtanguliza Yesu anifunike, sikuwahi kupata ajali kwa miaka mingi sana, hata siku moja. Lakini nadhani kuna wakati Mungu anaruhusu jaribu ili ukuu wake uonekane.
Hallelujah.
Leo nitatoa shuhuda, lakini kuna shuhuda nyingine zitafuata zitokana na ajali na kutana na mtumishi Sanga. Nadhani hata ile ajali ilikuwa sehemu ya kunifanya niweze kukutana na Nabii Sanga. Maana nisingemjua, nisingefika. Lakini itokea nikapata ajali. Najua vijana wetu hao bodaboda, siku za sikukuu ilikuwa siku ya Idi, wanavurugu sana. Kwa nilikuwa navuka barabara, nikapita gari moja. Wakati nimekosa hizi taksi za mtandao hizi, nikasema ngoja nitafute usafiri wowote. Sasa kuvuka barabara kwenda kutafuta usafiri mwingine, nikaona bodaboda inakuja. Nikasema hapa huyu jamaa anakuja kasi, nimeshaingia barabara atanimaliza, ngoja nirudi nyuma. Kurudi nyuma naye akaamua kunikwepa, ndio akanigonga hapa, mfupa ukapasuka. Lakini wale vijana wa kawaida nasikia hawana msaada. Sasa kuonyesha kwamba Yesu alikuwa na mimi, yule kijana niliona ile pikipiki inazunguka matairi na haijazima, aliiacha. Akaninyanyua na kuniweka kwenye bajaji na kunipeleka hapo Masana Hospital. Mpaka wazazi wangu walipofika wakanichukua na kunipeleka Muhimbili, maana usiku ule wataalamu hawapatikani bali Muhimbili tu, na ilikuwa ni kwenye saa 4. Tena nilikuwa katikati ya mfungo wa siku 21. Kwa hiyo nilikuwa ndani ya mfungo binafsi wa kuombea familia yangu. Labda shetani aliamua kujinyanyua na Mungu akaruhusu ile jaribu ili niweze kupata na mimi neema mnayopata nyie ya kuona Nabii Sanga. Kwa hiyo my best friend Tumaini akaja kuniona. Kwa Tumaini akaja nikiwa tayari nimeamua kwenda kwenye kanisa jingine maarufu na lina shuhuda nyingi. Kitumaini alivyokuja kwanza kagoti kakaka na umauma hivi. Sasa tumekaa pale kama mguu navuta kwa tumekaa na Tumaini na mamangu mzazi. Tumaini akaniambia hebu ngoja tumuone Mungu na ukuu wake. Akachukua hizi brochure tunazogawiwa kila siku Jumapili. Akaniwekea kwenye mguu pale. Alivyoweka pale akapiga maombi dakika chache tu. Na huyo mzungu mwenzangu anapiga yale ya kimombo, akapiga vizuri. Yale maumivu yote yakaisha. Stuka. Nikasema karatasi tu. Nikasema karatasi tu inaweza kafanya hivi. Huko kuna mambo. Nikamwambia Tumaini, hii Jumapili siendi kule. Twende huko alipo Nabii Sanga. Kwa nikaja, lakini nilikuja well prepared, kwa sababu naamini katika uwezo wa Yesu Kristo, maana anayetumika Nabii Sanga, lakini Kristo ndani yake.
Sorry. Kwa hiyo Tumaini ndiye alikuwa amekuombea kipindi hicho akiwa ameweka ile brochure.
Hiyo mara ya kwanza nyumbani.
Tumaini, tunaleta confidential evidence. Naomba upite pale mbele uthibitishe kile ambacho huyu ndugu anathibitisha kama ulifanya maombi kwenye nyumbani yake na Yesu akapokea uponyaji. Sogea pale mbele.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeshukuru sana kwa rafiki yangu kuja hapa. Ni kweli niliambiwa kwamba kwa sababu hatukai naye mbali, nilikutana na ndugu yao akaniambia, "Tumaini, rafiki yako kapata ajali." Nikasema, "Ah, very good." Nikasema ngoja nikachukue silaha zangu. Nikaenda nikachukua brochure zangu mbili, nikaenda nikafika pale nikakaa nikamsikiliza na nini. Sasa nilikuwa namuona kwamba anaongea na mimi lakini yupo katika uchungu, alikuwa na maumivu makali sana. Nikasema hamna tatizo. Kaiweka kwenye goti lake ile brochure, tukasema let's pray. Tukaanza kuomba, tumeomba kama dakika 2 tu hivi. Akaniambia imekwisha, imekwisha. Nikamwambia of course. Nikamwambia sasa fikiria, brochure tu hii iko hivi. Sasa je, yule ambaye amepata inspiration kutokana na haya maneno ambayo yamekuja katika hii brochure itakuwaje? Akasema mimi lazima niende. Ndio Jumapili tukaja hapa and then Jumatano akaja na wazazi wake. Kwa hiyo it's true kwamba brochure ilifanya kazi, ndio iliyomconvince.
Kanisa, mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi. Glory to Jesus. Glory to Jesus, glory to Jesus. Utukufu kwa Yesu. Asante. Endelea ndugu kwenye ushuhuda wa kile kilichofanyika.
Kwa hiyo tukaja hapa siku ya Jumapili, nadhani tarehe 2 au 3, sikuangalia vizuri tarehe. Tukaja maumivu makali. Kwa hiyo nakumbuka nilikuja na kile tunaita ni wheelchair na magongo yangu.
Wheelchair.
Nikakaa, afu eneo lile lile nadhani nilokaa leo. Kakaa pale, maumivu makali kweli, worship inaendelea. Sasa hapa nitaweza hadi mwisho.
Kama unavyoona, mnamo tarehe 1 mwezi wa 9 2018, Bwana Apson alifika kanisani akiwa na maumivu makali na kuchechemea kama alivyoshuhudia.
Nikasema tu hapana, nitavumilia, naamini upo uponyaji hapa. Kwa hiyo basi akaja mtumishi wa Mungu Nabii Sanga, akapiga injili nzuri sana. Acha ilikuwa inanigusa sehemu fulani fulani za maisha yangu, ilinibariki sana. Sasa akawa ile anaongozwa na Roho kweli kweli, akawa anapita, anaenda huko anarudi, anaenda anarudi, nikasema Mungu wangu, sasa mimi itakuwaje? Mbona ananipita pamoja na kiti chote hiki? Lakini alikuwa anasubiri Mungu amuongoze. Ila ambacho watu wengi walikuwa wafahamu, nilipenda leo nikiseme, katika ile pita yake ile, mimi nikaanza kusikia kitu cha baridi kama kinatoka ndani ya goti. Ina maana kuna uponyaji ulikuwa unaendelea. Hajanigusa tena, hata sura yangu alikuwa hajaiangalia. Naona hata sura yule anaongoza, sijui inakuwa siku moja nitamuuliza, hivi hata sura kuangalia unaongoza vipi? Hakuniangalia hata sura yako anapita tu, lakini kasikia ubaridi wa ajabu. Wakati huo Tumaini nadhani amekaa kulia kwangu, amesimama, nataka nimwambie sasa ngoja nione nini kinaenda kuendelea. Huyu Mungu yuko kazini, hakika malaika wa uponyaji wako hapa, Yesu mwenyewe yupo, kazi inaendelea, ngoja niendelee kusubiri. Kwa hiyo nikasema hata asiponigusa ninaamini kuna kitu Mungu anafanya. Kwa hiyo nikasema naendelea kupokea, naendelea kupokea Yesu wangu, napokea kwa imani, naendelea. Ghafla wakati nimeamua sasa nifumbe macho, mimi najua tu uwepo wa Mungu upo. Napokea tayari goti limeshaanza kutoa ule ubaridi, maumivu yanapungua. Nikasikia zile touch, nadhani mmeshamuona wengi touch zake zile. Akanipiga sehemu nyingi nyingi. Sasa kidogo na kaushamba kale. Sasa bwana, mbona anapiga huko kwenye kifua? Mambo yako mguuni. Kaenda kapiga kifua. Akasema basi mimi nitapokea tu, vitaenda mpaka chini huko. Akaenda mguu wa kushoto. Sasa bwana ni mguu wa kulia, lakini ngoja niendelee kusubiri tu. Ndio akamia mguu wa kulia, nikasema naam, hapa nilikuwa nataka. Kwa hiyo akapiga vile. Sasa yeye mwenzetu mtu wa imani kubwa, mtu wa imani sio ya kawaida, na umri mdogo, lakini tamleta mzee wangu akashangaa, ndio huyu, nikamwambia ndio huyu baba. Mungu anamtumia kweli kweli. Kwa hiyo akaninyanyua, tembea. Sikutegemea hatua itafikia. Tembea basi, na mimi nikatembea. Kighafla maumivu yakawa hayapo kabisa. Imebaki tu ogo tu. Hasira ni lango la kuzimu, lakini nilitamani nichane papa lile ogo nitembee moja kwa moja. Lakini najua Yesu anamtumia sana, na naamini Nabii Sanga, jamani, mjisikie very privileged kwanza kumjua tuko hivi. Huko baadaye utakuwa unamuonea kule. Kwa hiyo mimi najiona nimebarikiwa na bahati sana. Kwa hiyo maumivu yakawa maisha, akaniita mpaka mbele, lakini nadhani kuna kitu kilimuongoza huyu jamaa ananiamini amini huyu. Kwa hiyo akageuka, nakumbuka akaniambia unamuona yule dada, kwa kuna dada mmoja amekaa katikati hapo. Kwa unamuona yule dada pale? Yule dada akanyanyua mkono. Yule dada bana akarudi kinyume nyume mpaka chini akaanguka. Sasa kweli kazi ipo, hii power si ya kawaida. Yes, hivyo. Akaniambia lakini wewe nimekupiga hivi moja kwa moja, nimeongozwa wewe nikushike kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Nilishangaa sana alivyoweza kujua tabia yangu ya huruma, hasa marafiki zangu wanapokuwa kwenye shida. Nilishangaa sana kujua kwamba tangu nasoma chuo kikuu huko nilikuwa nishaamua siku moja nipate nafasi ya kuwa na huduma maalum ya kuhudumia yatima na wajane. Yeye aliiona na akaitaja, alinishangaza sana. Nabii wa kweli kabisa.
It's over.
Kweli.
And the angel of the Lord will be with you. He will use you to help others. He will use you to help even orphans, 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 orphans.
Na sehemu ya mpango wangu kusaidia orphans. Sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
That's why he spoke to me. He said, this is a plan. This is part of it. Kwa sababu ulikuwa na mpango wa kusaidia yatima.
Yatima na wajane, yes.
That's what na wajane.
Yes.
What I'm saying. God is showing me talking to you. So this is going to happen. You are untouchable and unchangeable from today. You are unstoppable.
Kwa hiyo nilitoka pale namuona Nabii Sanga kama ndugu na nikaona siriziki. Nikasema I need to see him again. Kumbe na yeye alivyomaliza ibada Kwanza na upendo alionionyesha, kama mnakumbuka, nadhani sikio niliwazidi, nilipata watermelon kubwa kuliko yote na aliniletea mwenyewe. Niona upendo wa ajabu sana. Nikarudi siku ya Jumatano, kidogo inakuwa ngumu kusubiri, lakini unapomtafuta Yesu kweli na Mungu kweli unasubiri. Kwa hiyo pia alinipa unabii wa ziada na akaniambia Mungu alimuongoza alihitaji kuongea na mimi. Ananiambia vitu vingine vingi sana vya private, lakini nitaka kusema tu kwamba ukuu wa Mungu niliuona. Ndugu zangu nawashukuru pia, mmenionyesha upendo tangu mlivyonikaribisha pale. Kwa wale ambao mmezoea, wengine wengi mmekumbuka na wengine nimeshuka nao kwenye ngazi hapo, wanakumbusha wanasema Bwana ametenda, Bwana ametenda.
Kanisa, pigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi. Glory to Jesus. Thank you Jesus, thank you Jesus. Ndugu, tangu umeombewa na baba yetu wa kiroho mpaka leo hii, afya yako unaionaje mpaka sasa?
Afya yangu ni nzuri sana. Changamoto tu ni misuli kidogo, lakini ni vitu vidogo, kwa sababu hata yule anayenifanyisha mazoezi kama alivyoagiza nabii kunifanya mazoezi, yeye mwenyewe anashangaa kila siku. Na nadhani hicho kitu kilichopandikizwa, anasema nashangaa sijakutana na mgonjwa anayejituma, lakini mimi najua kuna roho Mungu anafanya kazi tangu impartation ya Nabii Sanga. Kwa hiyo anasema sijakutana na mgonjwa na ushirikiano wa namna hii na anayepona kwa haraka na kunishangaza kama wewe. Improvement ile kasi yake imekuwa ni kubwa kuliko hata alivyotegemea. Kwa mwingine angeweza kuwa bado labda anaendelea kwa hivyo. Na labda niongeze tu ni kwamba wakati nakuja hapa nilikuwa nimewekewa POP siku tatu tu. Kwa hiyo siku tatu tu. Yes. Na Nabii Sanga akaagiza nilitoe. Kwa hiyo Jumatatu, Jumanne nilikuwa na ugomvi mkubwa na madaktari nikalitoe. Wakawa wabishi na wakali kweli kweli, kwa sababu wenzetu wale wengine hawana imani hiyo. Kwa hiyo Jumamosi ndio akakubali niende nikatoe POP. Daktari nilimkuta ndio mkali kweli, tunamuonyesha samahani nimesahau zile nani x-ray, labda siku nyingine nitakuja nazo. Ule mcheche wa kuja kutoa ushuhuda nimesahau x-rays. Mngeona namna mguu ulivyokuwa na ulivyoweza kuwa umeunga. Kwa hiyo madaktari walikuwa wakali sana. Kwanza walitakiwa kufanyia operation. Na mimi nilivyoambiwa tuna Muhimbili unatakiwa kufanyia operation, nilisimama na Methali 18:20 na Hesabu 14:28, nikakiri kwamba sitafanyia operation. Na kumbe Mungu amenisogeza zaidi kwa kukutana na Nabii Sanga. Na kweli ile maombi yale yaliyokuwa nisifanyie operation. Kwa yule daktari alivyoona kwanza ile operation ya, na, kabla sijafanywa sasa na hiyo x-ray nyingine. Na hata nitakusa kuna kaushuhuda hapa hapa kanashuka hapo hapo. Kwa daktari akasema wewe unatakiwa kufanyia operation, unataka kutoa, wewe unahitaji operation. Kama daktari mimi sidharau taaluma yako, ndio maana nimekuja kwako. Lakini hebu tukumbuke Mungu anaishi, wote tumeumbwa. Hebu nifanyie operation uone. Mimi najua nimepona na Mungu atakushangaza. Fanyia operation. Sasa aka ushuhuda nitaka kusahau kidogo cha chumba cha x-ray. Walionifanyia x-ray, mama mmoja alikuwa ameokoka, mwingine alikuwa hajaokoka kabisa, na huyo ndo alinifanyia nani x-ray mara ya kwanza. Sasa ametoka kwenye chumba baada ya kupiga zile picha, anakuja namuona kakaa kwenye meza, alafu anatikisa kichwa huko anacheka. Sasa huyu ameingia wazimu vipi? Mbona hanipi majibu? Kwa anacheka. Ka brother vipi? Mbona unaona unacheka mwenyewe? Akaniambia bwana acha. Huyu Mungu wako huyu? Hapana bwana. Hapana. Kwa hiyo nikawa nashangaa Mungu wangu vipi? Akaniambia bwana we, naomba nijue kanisa waliokuombea, nimeamua leo nataka niokoke.
Aye. Huyo ni daktari aliuliza
Mtu wa x-ray, mtu wa x-ray sasa. Hatujarudi kwa daktari hapo.
baada ya kupiga zile x-ray, alipokuwa anaona kilichokuwa kinaendelea, anasema ninataka nijue Mungu wa mahali ulikwenda.
Yes, yes. Yes. Yes.
Oh Jesus.
Na najilaumu maana namba yake alinipa, sasa zile furaha furaha namba sio nimeweka hapa, lakini nitamtafuta mpaka aje hapa.
Kanisa, pigie Yesu makofi ya shangwe. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Endelea.
Aliniambia nataka niokoke haraka sana, huku duniani hakuna kitu. Hakuna kitu. Kama Mungu wako anaweza kaunganisha mfupa huu, tumekuwekea juzi nani tu POP.
Subiri. Kuna maneno pale. Anasema kama Mungu wako.
Anaweza kaunganisha mfupa huu ndani ya muda mfupi hivi.
Huyo ni daktari specialist.
Mtaalamu wa x-ray, yes, yes, ambaye ameona vitu vingi sana.
Haleluya.
Lakini nimeondoka kabisa, anasema lazima aokoke. Huku duniani hamna kitu tena. Kabisa.
Una kitu kingine cha kuongea baba?
Ni shukrani kwa Mungu Baba, Yesu Kristo, na nichukue nafasi hii kumwombea sana sana Nabii Sanga.
Najua unapokuwa katika utumishi lazima kuna changamoto nyingi sana, lakini nimekiona kiwango chake cha imani. Sio kwanza nimekuja, alikuwa anasema mimi napoamka huwa sijali hela itatoka wapi, kitatoka wapi. Nimeona hata anavyojenga kanisa, anajenga kwa imani ya aina yake. Brochure hizi zinawasumbua kina Apostle Mwaigomole, kina Tumaini, kila siku nasoma mahubiri yake kila siku. Mungu anamtumia sana. Nataka niongeze tu, una nafasi ya kukua sana kwa imani kwa kupokea mahubiri ya mtumishi huyo hapa. Sana, sana. Mimi tangu ajali nina mwezi mmoja, lakini kuna kitu kikubwa sana amekipandikiza katika imani na mtazamo tofauti wa imani. Namjua Kristo, najua neno, nasoma neno, lakini namna yangu ya imani imekuwa ya tofauti. Na unapokuwa kiimani hata maombi yako, labda nitasema neno moja tu. Kwa mfano nimesoma sana na kushukuru Tumaini nipatie hiyo brochure ile ya Focus of the Heart na nyingine tena kuhusu moyo. Tulinde sana moyo wetu. Hata mtu akikukwaza vipi, wewe linda moyo wako. Kwa sababu when you are praying alafu moyo umehifadhi mtu mwingine, tatizo lako ni kwamba Yesu hawezi kukaa, Mungu hawezi kukaa. Sasa ni kitu nimeona anakisema sana Nabii Sanga na ni kikubwa kuliko chochote. Kingine niliona, nilitumiwa video yake moja, anasema when we have Jesus, unapokuwa na Yesu, yule mwenye hela hata awe na bilioni awe na nini, yule mwenye Yesu ana kila kitu. Ni kweli, mimi nimeona sana hiyo. Kumbuka nimepitia changamoto nyingi sana za vita vya kiroho kwenye siasa, kwenye nini, lakini when we have Jesus, hata kuwe na maadui gani. Labda niwachie tu mstari wa Warumi 8:31 na Ezekieli 2:6. Mkautafakari huo, mtaona ni namna gani Mungu anavyoweza kukusimamia na ukabaki mshindi siku zote.
Kanisa, mpigie Yesu makofi ya shangwe. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Ndugu Abson, umekuja na familia, sijui labda kama wana kitu cha kusema.
Shalom. Kama baba hivyo nitambulisha, mimi naitwa Jermaine Abson na mimi ni mwanawake wa pili. Tarehe 22 wakati nimelala nilipata taarifa kwamba babangu alipata ajali. Na kweli ilikuwa kitu cha kushtukiza sana, maana unajua kiwango cha faith babangu aliyokuwepo ni ngumu sana kuona kwamba amepata ajali, maana unajua huyu ni mtu anaweza kasali hata mara 5 mara 6 kwa siku, na alikuwa ndani ya mfungo wa siku 21. Kwa nilishtuka sana, maana nilikuwa siku naitokea niende shule, na siku hiyo sijui kwa nini niliamka mapema sana. Huwa naamkaga saa 12 kasoro, lakini siku hiyo niliamka saa 11 nikakuta message kwamba nilipata ajali na niko na wazazi wangu sasa hivi. Nikashtuka kwanza, lakini nikamuuliza Mungu sana, lakini nikakosa jibu. Lakini nikasema ngoja nikuachie tu wewe, maana unajua mtu ambaye anasali kila siku kwa ajili ya ulinzi wa siku yake na aweze kuwa na siku njema, ni ngumu sana kupatwa na ajali kama ile. Kwa kweli nilimuuliza sana Mungu na nilikuwa naumia sana ndani kumwona babangu anapoteseka, lakini Mungu ni mwema, alikuwa na mipango yake kwa ajili ya babangu kufika hapa na kuweza kupata uponyaji wake. Nakutana na mtumishi Nabii Sanga. Kwa hiyo namshukuru Mungu alipona na anaendelea vizuri kama mnavyoona, isipokuwa tu ni misuli, lakini anaendelea na mazoezi. Asante.
Shalom. Naitwa Delusia, Tom ni anko wangu. Tunamshukuru Mungu sana kwa miujiza anaendelea kutenda juu yetu. Hatukutegemea kama angepona kwa wakati mfupi kiasi hiki. Anapataga maumivu sana mpaka sometimes tunakaa mpaka saa 7 ili tu tukae naye tumpotezeshe mawazo na maumivu. Yaani hakuna chochote zaidi ya upendo. Tunamshukuru Mungu sana kwa hapa alipofikia. Tumekuja kutoa ushuhuda na kumshukuru Mungu. Hivyo.
Haleluya! Piga makofi kama unampenda Yesu. Naitwa Rebecca Abdalla, nimeokoka nampenda Yesu na ni shemasi wa kanisa la Mlima Gerizim. Haleluya! Tunamshukuru huyu Mungu wa Nabii Sanga, ameweza kumponya anko wetu Tom. Kwa kweli hali yake ilikuwa sio nzuri, lakini tumeweza kuona ukuu wa Mungu na tumeweza kuyaona matendo yake makuu. Haleluya! Sina zaidi ya kusema, ni zaidi sifa na utukufu, enzi na mamlaka ni za Mungu pekee, ambaye yeye ndiye aliyetukomboa kwa damu yake ya thamani. Haleluya!
Shalom kanisa.
Kwa jina naitwa Monica Mwaipopo, nampenda Yesu. Alivyoeleza Tom Apson kutokana na ajali yake, mimi nilikuwepo tangu siku ya pili. Amepata tarehe 22 na tarehe 23 nikaanza kuwa pamoja naye mpaka hivi leo unavyoona. Hizo historia yote ya madaktari imekwenda Clay na nini, mimi niko nayashuhudia yote hayo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa jinsi alivyomtetea na kumtendea mtumishi wake. Kwa hiyo na sisi inatushangaza, mimi kwa sababu muda wote nacheza na huo mguu massage na nini pamoja na yule dokta ambaye anakuja kumfanyia mazoezi. Kwa hiyo naelewa nini kilikuwa kinaendelea katika huu mguu na nini, lakini kila siku kukicha unamshangaa Mungu. Ukimuuliza vipi umeamka? Ah, leo kidogo nani, lakini vizuri. Hata ukiangalia muda aliyopata ajali na ile piopio jinsi alivyokaa nayo siku tatu tukaja hapa, nadhani wakati wheelchair inainuliwa mliona, tulikuwepo wote, na mpaka sasa tunashuhudia jinsi gani ukuu wa Mungu alivyomtendea, tunashindwa kushangaa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ukuu wake na mapenzi yake.
Kanisa, mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi. Asante Yesu Kristo Mwokozi. Haleluya. Ndugu Apson na familia nzima, mmethibitisha kila ambacho Mungu wa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga amefanya kwenye maisha yenu. Una neno gani la mwisho kusema na kanisa?
Okay. Nachosema tu ni kwamba tukirudi kwenye Waefeso 6:12, vita vyetu si vya nyama wala damu. Tusije hata siku moja ukakata tamaa wakati umeshamfahamu Yesu Kristo katika maisha yako. Ndio kimbilo lako la kweli. Usije ukadanganyika. Maana kuna watu nimekutana nao wameokoka siku nyingi sana, lakini maombi yake yanapokuwa hayajibiwi, au kama angekuja kama mimi siku ile asingepokea, angeanza kusema labda pale feki. Mungu hujibu kwa wakati wake. Niwaombe siku zote muwe katika imani. Ukiwa katika imani utapokea. Lakini usije pia ukakata tamaa, ukafanya maombi au ukafanyiwa maombi, ukasema Mungu huyu ajibu, ukaanza kushawishiwa. Tunakutana na changamoto hizo. Bwana hii utachelewa, nenda kwa mganga. Lango lile litakutesa milele. Usije ukakubali lango la mganga wa kienyeji hata siku moja. Lakini niseme kuna wengine unaweza ukaja wewe kidogo mtu mzima. Mimi nimemzidi umri nabii, ingawa wengine wanasema ni kijana, lakini kijana mdogo, lakini kwa Mungu hakuna umri. Kwa hiyo Nabii Sanga kwa umri ni mdogo, lakini Yesu alijaa ndani yake. Kumbuka Yesu ana miaka 2000 tangu alipokuja duniani. Yesu ndani yake amejaa kikweli. Nabii Sanga sio nabii feki. Manabii feki kweli wapo wa uongo, lakini Nabii Sanga sio feki. Sijazunguka sana, lakini nimezunguka makanisa mengi, na Roho wa Mungu ndiye naye anaweza kusaidia kutambua. Ndio maana nilipokaa nikasema hapana, huku ambako hata sikujui wala sifa yote sijaijua, huku ndio sahihi. Na Roho wa Mungu alivyoniongoza ndio nikaweza kupokea uponyaji wangu. So never doubt unapokuja katika eneo kama hili anapo anatumikia Nabii Sanga.
Kanisa, mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi. Glory to Jesus. Mungu akubariki ndugu Apson pamoja na familia yako. Endelea kutunza ushuhuda. Tunaamini kwamba tunatarajia shuhuda nyingi kutoka kwenye familia yenu kwa yale ambayo Mungu wa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga akiendelea kufanya kwenu. Kanisa, mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi. Glory to Jesus. Mungu awabariki sana. Tunza ushuhuda wenu katika jina la Yesu. Utukufu ni kwa Yesu. Thank you Jesus, thank you Jesus. Hallelujah. Wote tumeona anatembea. Amesimama karibu nusu saa, karibu robo saa. Bwana Yesu asifiwe sana.